Tunataka utuambie Mungu yuko wapi?
Hili swali hili mimi naweza nikasema ni kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa Diwani. Lakini Bwana Yusuf bin Diwan katika maneno yake aliyozungumza anasema bali salafu salih wanasema sunna ni jambo ambalo ukilifanya upata thawabu na ukiliacha upati dhambi. Tumsikilize kwanza.
Hakuna aliyosema, bali salafu salih wanasema sunna ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu na ukiliacha haupati madhambi.
Unapata thawabu, haupati madhambi.
Leo naambiwa sunna maana yake ni Uislamu na Uislamu maana yake ni sunna.
Ndio Uislamu wenyewe. Uislamu ni sunna.
Hivi ndio sawa kweli haya maneno? Tafakari vizuri hapa. Kawaingiza chaka huyu hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Majibu yetu ni hivi: tushaona kwamba salaf wakieleza maana ya sunna ambayo ni mukabili wake bid'a, na ndio jambo ambalo tunazozana naye mpaka sasa, na ndio jambo alieleza al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala hapa, ndio jambo alieleza al-Imam Ahmad, al-Imam al-Humaidi, al-Imam Ibn al-Mubarak al-Marwazi, al-Imam Malik na wengineo, al-Imam al-Auza'i na wengineo katika aima, wakielezea sunna wanaelezea ile ambayo mukabili wake ni bid'a, kwa maana kile ambacho ukikiacha na ukafanya kinyume chake waleta bid'a katika dini ya Uislamu. Ndicho anachokieleza hawa salaf. Lakini bwana huyu ataka kutupeleka katika mbuga ya Serengeti tukaliwe na simba, na sisi hatukubali. Huwezi kutupeleka mbugani bana tukaliwa na wanyama wakali. Sisi tutabaki katika mstari biidhnillah, katika barabara iliyonyooka, hakuna kupinda kulia wala kushoto, twaenda katika mstari, hatugeuki bana, hata utudanganye vipi bwana Yusuf bin Diwan. Na watu wanazidi kubaini na kujua haki ilipo. Alhamdulillah ala ni'mati alislami was sunna. Kisha bwana Yusuf bin Diwan anaeleza kuwa kuna mwanamuziki mmoja anayefuga ndevu na kuvaa nguo fupi, hivyo kwa mujibu wa masalafi uchwara, huyo ni peponi, Uislamu mzuri huyo ni peponi kuliko yeye Yusuf bin Diwan anayezinyoa hizi ndevu. Hem, tumsikilize kwanza vituko vyake hivi.
Hii inafanya wewe kutokuwa
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa mfano kuna huyo mwimba mziki anaitwa Rick Ross. Rick Ross yeye ana mandevu mengi sana.
Ana uchebe. Uchebe tena watano mzee ili upendeze.
Aiwa kabisa, tena unang'aa kabisa ule uchebe. Alafu Rick Ross anavaa nguo yani chini kidogo ya magoti.
Magoti.
Sawa? Maana yake rasmi kabisa ukimtazama Rick Ross na hiyo wanayoita sunna hawa masalafi uchwara ya nguo fupi, Rick Ross anavaa nguo fupi. Hiyo ni nini? Ni sunna kwa mujibu wa hawa masalafi uchwara wahuni wakubwa hawa.
Ni sunna.
Lakini kadhalika Rick Ross anafanyaje? Anaachia mchebe, ndevu.
Mchebe.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hawa masalafi uchwara, Rick Ross amefanya nini?
Sunna.
Sunna. Kwa kuwa Rick Ross amefanya sunna, maana yake Rick Ross ni Muislamu safi na anakwenda wapi? Peponi.
Peponi.
Lakini ikitokea mimi hapa nikawa ndevu zangu ni hizi, ninanyoa, kwa mujibu wa hawa masalafi uchwara sijafanya nini? Sunna.
Sunna.
Lakini wakati huo huo ninavaa mimi nguo yangu ndefu, kwa mujibu wa hawa masalafi uchwara sijafanya nini?
Ndefu.
Sunna.
Sunna.
Kwa hali hiyo Rick Ross ni Muislamu, lakini tena Muislamu mwenyewe mfata sunna. Lakini mimi kwa kuwa nimenyoa ndevu zangu na ninaswali swala tano, naelekea kibla mara tano kwa siku, natamka ashhadu an la ilaha illa Allah katika swala, bado mimi nitakuwa sio. Lakini Rick Ross ambaye hamjui Mwenyezi Mungu, si Muislamu, lakini anaswali swala tano, maadamu anafanya vitendo vya sunna, basi Rick Ross ni Muislamu na Rick Ross atakwenda peponi.
Peponi.
Ndio akili ya hawa wahuni wa kisalafi uchwara. Amka ndugu yangu, hawa ni wahuni. Yani mifano tunayotoa ikuamshe, ikuzindue. Mashekhe hawa wanabaini ya kwamba ili genge ni genge la kihuni, na kwa kuwa wanabaini ni genge la kihuni, tayari wanaanza kuwabainishia watu haki na ukweli wa mambo namna ulivyo. Wewe jizime data, baki katika huo uenda wazimu huo.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Mtu yeyote anayejitambua katika dini ya Uislamu hawezi kuongea maneno ya kipuuzi kama hayo, achilia mbali msomi wa dini ya Uislamu. Halafu Yusuf Diwani asipokuwa na haya ajitaja kabisa kwamba ananyenyoa ndevu kama mimi, Eti ajitaja anavyozinyoa hizo ndevu. Basi sione haya, basi utaje mifano mingine, wajitaja mpaka we mwenyewe kwa kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajisifu. Na tulikunukulia maneno ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari, katika kitabu al-Libas, alipoitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha kuachia ndevu na kuzipunguza sharubu. Tukakutajia maneno ya aliyanukuu kutoka kwa Sheikhul Madhhab al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala alipoeleza kwamba wanaoruhusiwa kunyoa ndevu ni wanawake. Ikitokea mwanamke zimeota ndevu atazinyoa, si mwanamume. Kadhalika tukakutajia maneno ya al-Imam Abu Shama, amemnukuu Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Basi hayakutoshi hayo? Au nao pia mawahabi hao masalafi uchwara, akina Imam an-Nawawi, akina Imam Ibn Hajar al-Asqalani, akina Imam Abu Shama, wote hao ni masalafi uchwara, sio? Mambo hayaendi hivyo bwana Yusuf bin Diwani. Alafu kizungumzia jambo la dini kuwa na adabu na taanni, na ujue kwamba unazungumzia sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba wanadamu na viumbe wote, anayeweka sheria kwa wanadamu ili waifuate, iwe ni sababu ya kuingia katika janna, na wakiikhalifu ni sababu ya kuingia katika moto. Na'udhu billahi minan nar wa nas'alullaha aljanna. Ama kuhusu kafiri, mtu kafir kufanya jambo lolote ambalo limeamrishwa na Uislamu, achilia mbali kulifanya adi, akilifanya kwa ajili ya kutekeleza sheria, akaona kwamba mimi Uislamu nimeona katika sheria ya Uislamu kufuga ndevu ni wajibu na kuzinyoa ni maasi, akaamua kuzifuga hali ya kuwa ni kafir, la yuthabu alayhi, hapati thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala shalikataa hilo. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kwa hiyo wewe bwana Yusuf bin Diwani kutusingizia sisi masalaf kwamba eti salafi uchwara watamuona huyu ni peponi, si kadha na kadha, usitufanye sisi wajinga kiasi hicho kama wewe. Ikawa eti tuwahukumu watu kuingia peponi kwa sababu tu wamefuga ndevu, hata kama hawatekeleza wazifugi ndevu hizo kwa ajili ya kutekeleza sunna, au wakawa ni makufar si Waislamu, wakafanya jambo ambalo linatabikiana na Uislamu, eti ndio watakuwa ni watu wa peponi hapo, au watakuwa ni watu wa katika salah. Jambo haliko hivyo. Acha kuchezea akili za watu wewe bana. Watu washakujua kwamba wewe ni mrongo na wewe ni mulabbis anayetumia akili yake katika kuchallenge hoja, lakini ukajikuta akili zako zimeenda kombo kwa sababu ya kukhalifiana na nusus kutoka katika Qur'ani na Sunna na kauli za salaf. Kwa hiyo bwana Yusuf bin Diwan anataka kutengenezea mazingira kana kwamba eti kafiri hata akiswali swala tano mathalan, akatoa sadaka, akatoa zaka, basi huyo ni bora kuliko Yusuf bin Diwan ambaye hafanyi hayo mathalan, yani kama angekuwa hafanyi hivyo. Sisi Waislamu hatuko hivyo, Salafiyun hatuko hivyo. Tuna misingi madhubuti katika jambo la dini yetu ya Uislamu na hukumu za kisheria tunavyozipeleka. Hakuna watu wanaosimamia sheria na hukumu za kisheria katika takfiru nas wa tabdi'u nas wa tafsiqu nas kama salafiyun walivyosimamia msingi huu. Falillahi alhamdu wal minna. Bali nyinyi ndio mna matatizo hayo ya takfiru nas bighairi haqq, kwa kufurisha watu. Si watu kufurisha kila siku mama wahabi makafiri, mazayuni wa Kiyahudi hawa, si kadha na kadha. Si nyinyi mnaofanya hivi, sisi hatuko hivyo. Lakini katika maneno aliyozungumza bwana Yusuf bin Diwan, anadai eti, msikilizeni, anasema sasa ni Muislamu gani asiyefanyia kazi sunna? Msikilizeni maneno yake kwanza, haya ambayo hayana mizani wala kima ya ilmu kwa vyovyote. Hem, tumsikilize.
Sasa ni Muislamu gani ambaye asiyefanyia kazi sunna?
Hakuna.
Sisi Waislamu tunasali swala tano na tunapofika katika salatul fajr tunafanya kunuti. Hii ni sunna. Lakini kadhalika kitendo cha kutoka nyumbani kwenda msikitini, zile hatua tunazopiga, Sunna sio sunna?
Ni sunna. Sunna.
Sasa Muislamu gani utamtoa katika watu wa sunna? Ni Muislamu gani?
Hayupo.
Yaani Muislamu kumtoa katika swala la sunna hutoweza. Huwezi kabisa, bali utasema sema tu yule mtu wa bid'a, ni maneno yako, lakini kiuhalisia kabisa wa mambo jinsi yalivyo, hakuna Muislamu hata mmoja anakosa sunna, hayupo. Tunaoa ni sunna ya nani? Mimi nina wake watatu na ninatafuta wa mwisho kwa yani ni sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sasa unamtoa, na Waislamu wote wameoa, wengi wameoa.
Wale waliooa ile ni sunna, sio sunna?
Sunna.
Unamtoaje Muislamu kuwa yeye yule si mtu wa sunna wakati anafanya matendo ya sunna?
Sio, ni hatari sana.
Aya, Waislamu tunafunga Jumatatu na Alhamisi, sunna sio sunna?
Alhamis. Sunna.
Waislamu tunakwenda kuwatembelea wagonjwa, sunna sio sunna?
Sunna.
Yaani kwa kweli hakuna Muislamu hata mmoja anayeswali swala tano akakosa sunna. Hayupo. Hayupo kabisa. Mtadanganya danganya na hawa masalafi uchwara wahuni wakubwa kuwa kuna watu wa sunna na kuna watu wa bid'a. Hakuna watu wa sunna wala hakuna watu wa bid'a.
Wala hakuna watu wa bid'a.
Wote tunafanya sunna na wote tunafanya bid'a.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Hakuna hata mtu mmoja duniani katika Waislamu wanaojitambua anayedai ilmu ambaye ashawahi kuzungumza maneno kama ya Bwana Yusuf bin Diwan ya ajabu kiasi hiki. Bwana Yusuf bin Diwan anataka kuiaminisha jamii kuwa eti mtu akifunga Jumatatu na Alhamis akaoa wake zaidi ya mmoja, ima wawili, watatu, wanne, kama yeye alivyodai kwamba hapa mimi nina watatu, natafuta wanne. Ajitangaza mtandaoni anatafuta mke wanne. Shauri yako, wake zako wakikusikia waje wakunyoshe kwanza. Make wajifanya watangaza rasmi kwamba watafuta mke wanne. Haya, hiyo ilikuwa ni mudrajul kalam. Ngoja tuendelee. Kisha anasema kuwatembelea wagonjwa na mengine mengine katika mtu atakayofanya, kwamba eti awa mtu ahlu sunnati wal jamaa kwa sababu ya kuyatekeleza haya, hata kama amekhalifu misingi mikuu ya ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo Bwana Yusuf bin Diwan anataka kuiaminisha jamii kwamba mashia ar-Rafidha qatalahumullah, ambao kuto wanawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao pia ni katika ahlu sunnati wal jamaa, kwa sababu huenda wanafunga Jumatatu na Alhamis, wanawatembelea wagonjwa na wanawalisha watu maskini na mengineyo. Eti kwa sababu wametekeleza sunna hizo tayari hao ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Anataka kuiaminisha jamii kwamba makhawariji pia wale wanaoua watu bila ya hatia, yakutuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan, pia nao ni ahlu sunnati wal jamaa, eti kwa sababu wanaswali swala tano, wanaswali swala za sunna, wanatekeleza baadhi ya mambo katika sunna, eti pia ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Bwana Yusuf bin Diwan anataka kutuaminisha kwamba hata maibadhi pia ni katika ahlu sunnati wal jamaa, hata tablighi pia ni katika ahlu sunnati wal jamaa, hata masufi pia ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Umeyatoa wapi wewe hayo? Hao wenyewe pia hawakukubali kama ni ahlu sunnati wal jamaa, uje waweke wewe. Sasa acha kufanya talbisi. Unajua anatumia mtego huu kutaka kuwateka akili za watu awamu wasiofuatilia mambo ya dini, kwamba hivi ndivyo sisi sote Waislamu ni ahlu sunnati wal jamaa. Hakuna kitu hicho. Umeruka patupu maneno yako. Kadhalika Bwana Yusuf bin Diwan katika maneno yake aliyasema na vituko alivyokuja navyo, anasema, na la mwisho namaliza, wanasema sema, yani sisi tunasema sisi masalafi uchwara kama wanavyotuita, kwamba umeshindwa kujibu Mungu yuko wapi. Kisha akaanza kujifaharisha, mimi nishindwe kujibu hoja hizi. Tumsikilize kwanza.
Na mwisho nimalize kwamba nimeona sana wanasema tunataka utuambie Mungu yuko wapi. Umeshindwa kujibu Mungu yuko wapi? Hivi mimi naweza kushindwa kujua Mungu yuko wapi? Eti Mungu yuko wapi? Tuambie Mungu yuko wapi?
Aya.
Yaani hawa jamaa katika watu wapumbavu sijawahi kuona kwa kweli. Eti Yusuf Diwani kashindwa hoja ya kuthibitisha Mungu yuko wapi.
Mungu yuko wapi? Aya.
Eti mpaka leo hawajui Mungu yuko wapi.
Aya.
Yaani ni vitu vya vichekesho vikubwa. Sasa ukiwauliza wao, nyinyi yuko wapi? Yuko mbinguni. Mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi ndio wapi? Uko mbinguni juu ya arshi ndio sehemu gani? Mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi. Eti ndio hoja hiyo ndio yenye kuwashinda watu. Watu tunapotezea tu.
Ndio Mungu alipo hapo anaposema.
Ndio Mungu alipo hapo anapokaa hapo ndio makazi yake, anakaa mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi. Ukiuliza wewe sema Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi?
Anasema mbinguni,
Mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi. Ni ajabu.
Jamani, Unajua wakati mwingine
Wapumbavu sijawahi kuona. Ukiuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwepo Mwenyezi Mungu kabla hajaumba Chochote, alikuwa yupo na hakubadilika baada ya kuumba chochote. Yani alikuwepo kabla hajaumba chochote na yupo baada ya kuumba chochote. Hakubadilika baada ya kuumba chochote na yupo kama alivyokuwa kabla ya kuumba chochote.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Hili swali hili mimi naweza nikasema ni kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa diwani. Na hili ni swali ambalo liliwatopea tokea zamani Ashaira mpaka wa sasa mpaka wajao ila an taquma saa. Hawawezi kulijibu swali hili kwa sababu wao hawajui Mungu wao yuko wapi, Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala wanayemwabudu, muabudiwa wao yuko wapi, hawajui hawa Ashaira. Wao wanadai kwamba Mola wao yupo pasi na mahala. Na sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa tunadai kwamba Allah yuko juu ya arshi, yuko juu ya viumbe vyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza katika Qur'ani na kama alivyosifia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunna. Na hiyo ndio itikadi sahihi ya Waislamu wote Ahlu Sunnati wal Jamaa. Na atakayekhalifu itikadi hii yakfuru billahi azza wa jalla. Kisha anataka kuwadhanisha watu kwamba kalipuuza, hawezi kujibu hii swali, lakini kapuuza tu. Uongo. Bwana Yusuf bin Diwani, hujapuuza, umeshindwa. Na ndio maana unadandia mada nyingine nyingine hizi. Kama kweli umepuuza, mbona utupuuzi ukaacha kuzungumza? Ukasema mimi nawapuuza, sizungumzi tena, nimewapuuza. Mbona wazungumza zungumza afu waelekeza pongwe, sina nini na nini, kasikia mpumbavu mmoja, kamsikia sijui kidampa mmoja, si kadha na kadha. Nyamaza moja kwa moja afu tujue kama umetupuuza. Umeshindwa kuthibitisha ni nani katika salaf aliyesema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala. Tuleteni salaf gani aliyezungumza maneno haya? Badala yake sasa sikiliza alivyokuwa muongo huyu bwana. Akatwambia kwamba eti, kama mmemsikiliza hapa kwa makini, anadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo kabla ya kitu chochote na akawepo baada ya kuumba chochote, akawepo baada ya kuwa ameumba, kisha yuko vile vile alivyokuwa kabla ya kuumba kila kitu. Eti anaegemeza maneno hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, unamzungumzia mtume huyu tunayemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mtume nani huyu unayemzungumzia, au Paulo? Kama tuzungumzia Paulo basi inawezekana akasema kweli, lakini kama wamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kusema kwamba Allah yupo kama alivyokuwa kabla ya kuumba kitu. Hayo maneno hayajaja, mmeyaongeza nyinyi Ashaira kwa lengo la kutimiza malengo yenu kwamba Allahu maujudun bila makani. Na sisi tukisema Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, inatakiwa watu waelewe kwamba hatukusudii juu ambayo ni kiumbe, bali yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arsh kama alivyothibitisha yeye mwenyewe, ujuu ambao unalingana na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala na sio kiumbe, kwa sababu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote sio kiumbe. Kwa hiyo uluu yake Allah jalla wa ala ndiye anayejua yeye na hakuna anayechomozea yeyote. Kwa hiyo sisi tunachobaki kuamini kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi. Tunabaki kuamini hivyo tu, hatuanzi kujiuliza sasa huko juu ni sehemu iliyoumbwa si kadha na kadha. Hayo ni maswali ya mushabbiha na muattila na mumathila na wengineo katika sifa ambazo wanazo watu wanaopinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala alusunna wasemi hivyo. Na hadithi iliyo sahihi iliyokuja ni hadithi katika Sahih Bukhari kutoka Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, alikuwepo Allah na hakukuwepo kitu kingine asiyekuwa Allah jalla wa ala. Wa kana arshuhu ala alma, na ilikuwa arshi yake iko juu ya maji. Wakataba fi dhikri kulla shay'in, na akaandika katika lauhul mahfuz kila kitu. Wa khalaqa as-samawati wal ard, na akaziumba mbingu na ardhi. Hii ndio hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari. Sasa wewe tuletee hii ya kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru, Wa huwa al'ana ala ma kan alayhi qabla an yakhluqa al-makan. Tulete hiyo hadithi, umeitoa wapi? Hakuna hadithi hiyo, ni maneno ya kutunga waliotunga Ashaira kwa ajili ya kutimiza malengo yao. Kwa hiyo usidanganye na kuwadanganya Waislamu, na kama yapo yalete kwa uthibitisho. Hakuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya sampuli uliyoleta wewe, yalete kwa sanad. Sammi lana rijalaka ya ibn Diwan, tutajie wapokezi wetu, wapokezi wako wa hadithi hiyo, e bwana Yusuf bin Diwan. Kama huna basi ujue kwamba maneno yako yameruka patupu.